Block 89.
Sisi tunakuchukua. Kwenye meza tunaandika alba. Ila utakula 8 tu.
Haiwezekani.
Utakula 8 tu.
We.
Sina kwambia?
Ehe.
Mshahara wako utachukua, tunaandika milioni 1.5. Utakula 5 tu.
We.
Kuna mkuta mtu amekaa juu, tumbo kubwa. Alafu kuna mtu anamenyeka, ule tumbo kubwa kala milioni, kachukua milioni 32, jamaa kala milioni 8.
Ana milioni yake huko yani.
Haiwezekani.
Sina kwambia. Sasa ukiamua kwa mjeuri sasa, ukawaletea ujeuri. Yupo mchezaji simtaji. Na mhifadhi na hiyo timu sihitaji. Yeye walipanga mikakati na jamaa kwamba sikiliza, mkataba wako ushaisha. Kwa hiyo mwaka huu tunakuongeza miaka 2. Ila sikiliza, kuna chetu hapo. Sisi tunasema 60. 20 yetu, 40 yako.
Bora hata huyo.
Jamaa akasema poa, haina noma. Basi kwa pili jamaa akapigwa simu na kiongozi mkubwa, akamchukua mjomba wake akaondoka naye. Mpaka pale, kufika mpaka pale akamwaga wino, akakuta minoti 60 hapo imekaa mezani.
Swala limeisha.
Aha. Akamwambia sintanie, akaisomba wote akaondoka nayo.
We.
Sasa wale kupiga simu vipi dogo, akamwambia mpira mcheza nini nacheza mimi. Akasema tutakuonesha.
Tutakuonyesha.
Asha.
Basi alikaa benchi.
Hajaamini.
Kaja kucheza kipindi hiki cha mwisho mwisho.
Lakini hela yake salichukua.
Kaja ila akabeba yote. Nakwambia aliambia tutakuonesha, basi tutakuonesha, hakucheza kweli ajua. Na mpaka msimu huu wakaja wakamwacha, ila Mungu akamletea neema, akapata timu kubwa tu.
Benchi. Safi.
Kwa hiyo mimi kaningeamua nitunge sheria. Sheria ya kwanza ningetunga kwamba hawa wanifanyia mipango, ukisikia wakipatikana tu waende jela.
We. Sasa
Sababu lengo si kukuza mpira nchi bwana.
nakuelewa.
Na lazima tuandae wachezaji kwenye akili za mchezo. Lazima tuandae wachezaji kwa kila kitu.
Mm.
Mojawapo kifedha. Leo hii unakuta mtu anatumia, unajua mtu anatumia nguvu zake kwenye mpira, sababu maisha ya mpira ni machache sana. Miaka 17, 18 mpaka 30 mwisho. Unatumia nguvu nyingi sana. Kwa lazima mtu uheshimu jasho lake. Yaani uone kile anachokifanya kwamba ni kikubwa. Sasa wewe ukitaka ukae wakati huo tayari ushamaliza maisha yako na mipango yako, unataka kula jasho la yule. Afu yule akifika miaka 30 leo hii, ndio mwisho wa siku unakuta mtu akiumwa tu kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Insta, mchango mchango, jamaa anaumwa. 500,000 inamshinda. Mtu kama mchezaji mkubwa tu.
Kumbe hela alikuwa hana.
Kumbe kuna wamba amekaa pembeni tu anakula hela za watu. Yeah.
Du.
Disaster.
Aisa.
Sasa unajua Ricardo bwana, wenetu wazungu kule.
Kabisa nakwambia.
Unajua mavyakula ambavyo wanakula wale kidogo yanawafanya na kuwa na mwili mkubwa.
Yeah.
Unaweza kufikiri labda mtu ana umri mkubwa kumbe bado janki tu.
Yeah.
Wachezaji wa kule wakifikishaga miaka mingapi mara nyingi inakuwa ni muda wa kustaafu game na wanaachaga?
Yani sio wachezaji wa kule. Ni nadra sana kukuta mchezaji akacheza mpira akiwa na umri mkubwa zaidi. Ni nadra sana.
Yeah.
Lakini mara nyingi kuanzia mwisho, kuanzia miaka 17 mpaka miaka 30. Hapo tena mchezaji tena hapo speed, nguvu tena. Kwa kuanzia 31 kwenda mbele, hiyo inakuwa ni ziada.
Bana. Wewe sasa huyo.
Na wapo waliostaafu mpira akiwa miaka 33, wapo waliostaafu akiwa miaka 28. Kana bwana
28 mbona mapema sana.
Yupo mtu aitwa Marco, wapo.
28. Mm.
Aha.
Okay.
Anastaafu miaka 28. Mtu mmoja anaitwa Marco Van Basten, alistaafu akiwa miaka 28.
Yeah.
Yeye kwa matatizo ya injury goti akaamua kustaafu.
Maskini.
Akaona baki tena basi akaamua kustaafu akiwa na umri wa miaka 28. Wapo waliostaafu, Zidane akastaafu akiwa na miaka 33. Delima alistaafu akiwa na miaka 33, sababu umbile lilikuwa kubwa tena, sababu alikuwa na asili ya unene, kwa kunamsumbua sana. Na wapo wengine ambao wanakuta mtu ana miaka 30 tu anapoteza memory tena, anatoka professional player mpaka anakwenda ligi zingine za huko ambazo tofauti na maana ligi bora zipo Ulaya. Unakuta mtu tena anatoka Ulaya anaenda ligi ya Marekani, kwa tayari yani kwenye ramani tena ya ushindani ushatoka. Lakini wapo ambao wana umri mkubwa na mpaka leo bado wanacheza, mfano kama Cristiano Ronaldo akiwa na umri wa miaka 34 amesajiliwa kwa hela nyingi Juventus. Unaona bwana?
Mm.
Na still mpaka leo Juve wana mipango naye ile endelevu kabisa. Na wamemsajili kwa miaka 5, mkataba wa miaka 5.
Du.
Du.
Akiwa mtu wa miaka 34. Kwa hiyo unaona kwamba wapo ambao wanakuwa na umri mkubwa na still wana nguvu zao na timu bado zinahitaji. Na wapo ambao wanakuwa na umri mdogo wanapoteza. Inategemea na unavyojitunza pia na bahati pia Mungu akuwekee.
Block 89.